Awamu ya sita ya sherehe ya siku ya mashujaa tangu siku hiyo kuratibiwa kwenye katiba mwaka 2010. Sheria ya mashujaa iliyopitishwa mwaka jana inaeleza wazi jinsi ya kuwatambua mashujaa, ambapo baraza lilifaa kubuniwa kufanya kazi hiyo. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mashujaa wanaweza kuwa wale wa kupigania uhuru, uongozi wa kidini, tamaduni za kijamii, michezo au hata masomo, baadhi ya nyinginezo. Mtu yeyote, shirika au hata kikundi cha watu wanaweza kupendekeza kwa baraza la mashujaa kutawazwa kwa mtu au watu fulani kuwa mashujaa. Mwanasiasa mashuhuri Koigi Wamwere akiikosoa serikali kuwa haijakuwa mstari wa mbele kuwatambua mashujaa.
To our reliable sportsmen and women, your persistence and efforts have propelled you to becoming world champions, placing Kenya on the international map.
Kuna tofauti ya shujaa na bingwa. Shujaa hupigania maslahi ya walio wengi, lakini bingwa wakati mwingine huwa anapigania maslahi yake mwenyewe. Kwa hivyo sio kila anayetuletea dhahabu kutoka kwa mashindano ya kimataifa ambaye ni shujaa.
Wamwere anahisi kuwa maudhui ya siku ya mashujaa yanapotea, wazo ambalo linatiliwa mkazo na baadhi ya Wakenya.
Jambo hili ni ile sisi tulifanya kazi ngumu zaidi, hatuonekani. Mimi nakuchatabika sana kutoka mwaka ile nilikuwa msituni mpaka sasa, watoto yangu nililea na tabu.
Mashujaa Day is a day that should be celebrated by elderly people. As it were, they're still waiting here to be given something, a token to go home. They're still waiting to be given food. And the governor has left with his executives to go and have lunch at Summer Gardens. So who has celebrated Mashujaa?
Kando na kuwatambua, sheria ya mashujaa ya kipengee cha 25 aya ya pili iliazimia kuwasaidia mashujaa walio na mahitaji kama vile ya kiafya, makazi, chakula na maji safi baina ya mahitaji mengine.
If you give them an opportunity, they are going to complain about the neglect. They are going to blame the government for doing nothing for them. They will talk about the problems that are killing them where they are, and that will be embarrassing to the government. So how do you solve it? You muzzle them. And that's why we have a day that is so one-sided.
Hali hii ikiibua mjadala wa iwapo Kenya i tayari kuwakweza na kuwatambua mashujaa wake. Sam Gituku, Citizen Nipashe.